Ukisikia stori za mwanzo zinaonyesha mama yake alimkabidhi bodaboda
Boda boda.
Boda boda, yes.
mtoto. Mimi Jojo namjua yule mama yake na yule mtoto.
Ah, okay.
Ah, okay.
Namjua, show zetu nyingi sana za Wasafi anakujaga tukienda Dodoma.
Oh. Okay.
Hata ya mara ya mwisho nakumbuka tulikuwa naye Dodoma pale, aliingia mpaka huko VIP na nini, stori ni nyingi.
Okay. Mm.
Kama kweli anakujaga kwenye show vile, alafu mtoto anaweza akamwachia boda boda, yani watu, yani ulimleta mtoto duniani kuja kufanya nini?
Mtu yoyote. Wakati bado unahitaji kuenjoy maisha.
Adela, mimi nikwambie, hii nakuibia siri, hata Marubi mwenyewe sijamwambiaga. Pale kwangu mimi nimefunga kamera sio kwa sababu ya kuangalia wezi.
Ni kuangalia watoto nyumbani.
Na nimemwambia kila mtu kama nifunga kamera, nifunga kamera. Lengo ni kwamba mtu ajue kama nikifanya tukio hapa
Litaonekana.
usifunge kamera kimya kimya. Unajua kuna hii nyingine ni kama
Yeah.
Sasa kimya kimya hiyo ina maana
ni kama trafiki akijificha.
kwenye
Kwa sababu lengo ni uonekane watu, pamoja na kwamba wafuate sheria, lakini wawe na hofu kwamba trafiki yupo.
mm. Mm.
Lakini ukijificha mtu anaona hamna trafiki, anapita na moto, unaanza kupata ajali. Mimi nimewaambia nimefunga kamera.
Ili wachukue tahadhari. Mm.
Nimemwambia mke wangu, nimemwambia wafanyakazi, nimemwambia watoto kwa watoto wao wenyewe. Na ndio maana kuna kesi zingine ikitokea, Ruby sio kafanyaje, tunarudi tunaenda kwenye kamera, ehe, umefanyaje hapa?
Kwenye kamera.
Lengo ni kufanya security ya watoto.
Mm.
Najua kamera haziwezi kumlinda mtoto, lakini zitatengeneza hofu, zitatengeneza, lakini pia kuwatengenezea mindset watoto wajue mkifanya hichi baba ataona.
Of course, lakini itasaidia, yes. Baba anaona. Nzuri sana hiyo.
Sio kama unanielewa.
Mm.
Unajua
Lakini kama kuna mtu wanaenda kwenye matembezi alafu mtoto wamemkabidhi bodaboda eti kwa sababu tu bodaboda huyu huwa anawahudumia, labda analetaga delivery na kila kitu, basi pamoja na kwamba hao waliofanya makosa ya kuchukua uhai au makatili, na najua wanaenda kunyongwa.
Boda boda. Unamtuma ya.
Adela, hii kesi ilivyokaa, kama wakibainika, yani hakuna msalia mtume, kwa sababu huwezi kujitetea.
Wanahukumiwa kunyongwa. Mm.
Unajua mara nyingi watu wanajitetea kwa kusema nimeua bila kukusudia, umeelewa?
Mm, mm. Yes, haina kukusudia hiyo, umekusudia.
Na hiyo inatokana tukiwa wakubwa, mimi na wewe ni rahisi kusema hivyo kwamba huyu alinitukana nikakasirika, lakini kakiwa bado ni mtoto mdogo.
Mm, mm. Mtoto haya hawezi kuongea, kujitetea.
Kingine, hawa huyu binti na mpenzi wake wamemkosea sana mtoto wao.
Mm. Kabisa.
Huwezi kumwacha mtoto ukaenda kula bata.